Hii 100. Hii 200. Jelo hili. Ah, Mungu huyo. Sema leo biashara likawa tabu kweli. Ah, sema mambo ya Mungu yote hayana shida. Sasa dada, yaani mpaka nafanya kutishia kuvua nguo au sio? Wewe umekaa tu hapo unanitazama. Shida yako ilikuwa kunichungulia eti?
Hapana kaka, sikuwa na lengo la kukuchungulia. Alafu umewezaje kujua kama niko hapa?
Yaani wewe unachekesha kweli. Yaani mimi nisijue kama wewe ni dada eti? Mimi nilikijua muda mrefu kweli yani. Tangu tuko barabarani huko, mimi nilikajua wewe ulikihitaji msaada. Sema shida ukashindwa kuamini kama mimi ninaweza nikawa sehemu ya msaada wako. Umeona? Yaani mpaka njiani kule fimbo yangu kukugusa gusa chini pale, nilijua kabisa kuna binadamu alikipitia matatizo na shida. Umeona? Jinsi ulikaona hema tu kule, nikajua huyu kabukwa na matatizo. Ndo kukushutua na fimbo pale na kujifanya kuondoka. Nilijua tu utanifuata. Tangia barabarani unanifuata nyuma nyuma huko, mimi najua wewe ulikataka msaada.
Asante kaka, nashukuru, lakini sikuwa na lengo la kukushtua.
Sema usiwaze. Sikia sasa. Ili geto langu, umeona? Kwa hiyo uwe na amani, umeona? Na hapo najua wewe umeloa na ulikihitaji upate kujisitiri. Sasa mimi acha niende nikabadili nguo chooni huko. Alafu wewe utabadili hapa. Unaweza ukaangalia nguo zozote za kujisitiri hapa. Kuna nguo zangu, sema si unajua mageto ya wanaume tena. Ah, mambo ya usafi likawa tabu kweli. Kwa hiyo unaweza kuangalia hata t-shirt hivi na suruali ya kujisitiri ili uweze kupumzika. Sawa, mimi acha niende chooni.
Hapana. Acha mimi nikabadilishe huko chooni ambako nazungumza, alafu wewe badilishe humu ndani. Nakuomba.
Sasa ubishi ndio inakuwa sio vizuri, umeona?
Hapana kaka, wewe huna uwezo wa kwenda huko, utachukua muda mrefu mpaka ufike chooni.
Wewe ulikihitaji msaada na hapa mimi ni nyumbani, umeona? Mimi nitakusaidia. Acha mimi niende chooni nikabadili hivi, alafu wewe utabadili tu hapa.
Vipi? Kulikoni unalala sebuleni saa hizi?
Tena umefanya vizuri kuniamsha.
Kwa nani?
Maana yani nilikuwa naota ndoto ambayo hata siielewi. Si nimeota yani niko kwenye mvua kali nina shida alafu nimesaidiwa na kipofu.
Kipofu. Kipofu anakuonaje?
Shangaa na wewe.
Hizi ndoto bwana.
Yaani nahitaji msaada alafu msaada wangu napata kwa kipofu. Nibaki nikashangaa. Tena bora umeniamsha. Maana ndoto hizi muda mwingine ziniache tu jamani.
Hatari.
Alafu hivi vipi? Umefanikiwa kusuka?
Nimesuka.
Ah ah.
Nimependeza. Yaani nimependeza.
Ah ah. Hebu tuone.
Ngoja huone ni kusurprise. Nywele za kihouse girl.
Wow.
You see?
I see you.
Nywele nzuri hatari.
Umetisha mama. New house girl in town.
Yaani beki tatu.
Hongera mama. Umependeza.
Asante. Hey, umeona?
My dear. Perfect.
Yaani
Beki tatu mrasa. Au nani vile?
Ila Kesia. Ukiona gumu sana.
Au Kesia. Sikuwezi mama.
Kesia. Elia Kesia Murasa.
Au mura.
Atachagua mwenyewe.
Kama unamuona madam boss wetu. Mungu tupe uwezo wa kwenda kuifanya hii kazi.
Hii ni mitihani. Mimi nishapendeza zangu, wewe unafanyaje hizo nywele?
Mimi hata sijawahi. Labda tu hapa kesho kabla hiyo saa 5 hatujaenda kuonana na yule kijana. Nifanye niende nikasuke kuliko suka wewe alafu ndo tuondoke.
Inabidi tu. Tusuke zetu nywele za house girl.
Tuonekane ma house girl.
Wabongo tunaita begi tatu.
Haya mama, tukalale. Sije tukachelewa. Mimi wifi kwa wapi?
Nahisi amelala sababu nimefika naona wewe ndo nakukuta sebuleni. Wengine wote siwaoni.
Usije ukaniambia wifi ameenda kulala ametuacha hapa jamani. Ameniacha nini? Haya mama, twende tukalale tuwahi, sije tukachelewa maana kesho tunatakiwa niwahi nikasuke.
Karibuni. Karibuni ndani jamani. Karibuni. Karibuni sana. Karibuni sana jamani. Asante kwa kuniletea wageni.
So hapa kama tulivyozungumza kwamba hawa ndo wale watu uliokuwa unahitaji, sawa? Kwa hiyo ndo nimewaleta hapa, wanaweza kujitambulisha wao wenyewe.
Karibuni sana jamani.
Ya, tukianza na hapa
Wewe unaitwa nani?
Elia Kesia.
Nani?
Elia Kesia au Kesia.
Oh, Kesia. Okay. Kesia, karibu sana. Na wewe unaitwa nani mwenzangu?
Pejo.
Pejo, karibu sana, jisikie uko nyumbani.
Asante.
Hapa ndio nyumbani, karibuni. Karibu sana.
kama tulivyoongea, wale wafanyakazi ambao ulikuwa unahitaji ndo hawa. Yaani wapo vizuri sana, nyumba yako yote wanaweza kusafisha.
Oh. Oh.
Yaani wapo vizuri, garden sijui mpaka juu ya bati, yani wapo vizuri.
Kila kitu.
Sione wanawake, yani hawa ni wanawake ambao strong, unajua?
Wow, hao mimi ndo nawapenda kwa sababu napenda nyumba yangu kila siku iwe clean. Yes, kwa hao ndo nawapenda, nashukuru sana. Asante sana. Kwa sasa hivi Mungu katoka akirudi nitawatambulisha.
Ya, kama tulivyoongea, yani nimezunguka kokote nimeangalia nikasema hawa watakufaa.
Okay.
Yani nyumba nzima, kasoro chumba cha mume wako tu.
Oh. Oh, yeah, sure.
Yeah.
Hicho hawezi kuingia.
Yeah.
Yes. Okay. Sasa na mkae. Ngoja niendelee, njoo niwaonyeshe sehemu ya kuweka mabegi. Au nipeni mabegi. Hamna shida.
So sasa kuna mtu alikuwa ananisumbua kidogo hapa.
Yes.
Ya, tangu muda mrefu ananipigia, nahitajika huko.
Okay.
So baadaye tutaonana.
Hamna shida. Mume wangu akirudi kila kitu kitakuwa sawa kama kawaida.
Ndio. Basi, haina shida.
Nashukuru sana.
Baadaye basi.
Okay, basi asante sana.
Hapo hapo, haina.
Asante. Nifungueni mabegi. Karibuni sana.
Uone lakini TV. TV kubwa hiyo kagodoro. Ba. Ni watu wanafaidi. Godoro lile nyata nyata. We. Ni watu wanafaidi bwana wewe. Mwacha kujichotoa. Tusubiri tu watu sasa. Vitu vinanoga. Vitu vinanoga hatari. Mimi kuwapigia simu nyumbani huko kuambia. Je, tunapoka. Tunapoka hatari. Tunapoka.
Nzima nzima.